Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi.
Hali gani tena? Hapa tupo na sister, tunapiga zetu mastori, tunataka tujue mali matatu kutoka kwake. Lakini sister huyu sio mgeni kwetu. Watu au baadhi ya watu wanamfahamu. Ni binti mwenye talent ya hali ya juu sana ambaye anapatikana katika kijiji chetu hapa, na leo tumekuja kupiga naye mastori kulingana na interview ambayo tulifanya naye alipokuwa anatoka shule. Lakini kuna vitu mimi sijavielewa kutoka kwake. Kwa hiyo hapa mimi nataka nipige naye mastori ili tumuelewe kiundani zaidi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Unaitwa nani tena?
Naitwa Sister Lina.
Sister Lina. Bwana Sister Lina, mimi siku ya leo mpaka nafika hapa nataka nijue kiufupi historia nzima ya maisha yako. Sijui unaweza ukaniambia kitu gani kuhusiana na maisha yako, huko ulipotoka na mpaka ulipofikia na kitu ambacho unachokifanya wewe leo hii.
Story ya maisha yangu ni kama unavyoniona hapa, ni kama vile utambulisho pia. Nikikwambia story ya maisha yangu ni kubwa tena ni ndefu sana. Labda nikakufafanulia kiufupi, nikachambua chambua yale makubwa makubwa kidogo.
Ya, naomba wachambue chambue hayo makubwa makubwa hayo ili watu wapate kuyasikia na wapate kuyajua, labda ikawa ni funzo kwao.
Ni kwamba mimi ni mtu ambaye niliishi maisha ya kipekee sana. Nilikuwa ni mtu ambaye sina rafiki, siongei na watu, tofauti na wazazi wangu tu. Lakini pia ni mtu ambaye nilikuwa ninazoea sana nikiwa peke yangu naimba imba sana hivi. Nikawa na matarajio fulani hivi nayatarajia baadaye. Nikawa hivyo, nikawa hivyo, mwisho wa siku nikakua, nikasoma, nikawa mwimbaji wa kwaya kanisani, nikaimba. Baadaye hapo yani kuna vitu fulani vilisababisha ili nitengane kwanza na kanisa. Nikawa nimetoka. Sasa ndo nikawa nimekutana na kundi fulani hivi. Nikawa wakaniambia kuwa tuigize. Nikawa nimeanza sanaa ya uigizaji, nikaigiza. Movie nimeshatoa. Lakini pia haikuishia hapo. Kulikuja kundi nyingine kasema kuwa unaweza, tumesikia sauti yako, unaweza tukaimba. Nikasema kuwa mimi jamani, sijui. Nilitest wimbo mmoja, ikawa imekubalika hivyo na mimi ndo nikawa nikaanza kuimba hivyo. Sasa katika uimbaji wangu wasanii ambao nilikuwa napenda sana, wa kwanza ni Nandy, kisha Zuchu na Marioo na wengine wa kadhalika, wasanii ambao napendaga, waambie tu hivyo tu.
Sawa, lakini hapo umesema kuna kitu ambacho kilisababisha mpaka wewe utengane na kanisa. Ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka wewe mbali na kanisa?
Kitu ambacho kilisababisha nitengane na kanisa ni kwamba sikuwa mkambini. Nilikuwa nimesafiri kidogo na ndugu zangu Mwanza, tulikuwa naenda kwa ratiba zingine, yani kuna mtu ambaye tulienda kumwangalia huko, alikuwa amepelekwa huko Mautiuti huko, ndo tukawa sasa tunajua sehemu nyumbani kwa watu jamani. Ni kama hivyo mnaishi kama wafungwa, hamna muda wa kutoka toka, sijui uende wapi. Nakaa kwenye geti tu hapo.
Sawa, lakini umesema pia kuna wasanii ambao unawakubali na unawapenda kama vile Nandy, Zuchu, Marioo na kadhalika. Tuje katika upande wa Nandy. Ni nyimbo gani ambayo katika upande wa Nandy wewe unaikubali sana?
Yaani ile nyimbo ambayo aliimba kuhusu maisha yake ile nilipenda sana.
Unaweza kuiperform?
Naweza kuiperform.
Basi kabla ya kuendelea, mimi ningeomba kwanza unidimbuizie ile nyimbo hapo ili tupate kuendelea na mengine. Mike inakuhusu.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika kutafuta majibu. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na Kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, miko yalisimama na kusahau miujiza alotenda Bwana mwanzo. Oh, Mungu nisaidie. Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Sawa bwana, mimi nimependa na nimevutiwa na sauti yako, lakini umedimbuza vizuri na jinsi inavyotakiwa. Hii ni upande wangu, sijui kwa mtazamaji ambaye anakutazama leo hii anaweza akatoa komenti gani. Sawa, na umeimba ni nyimbo ya Nandy. Kwa nini umependelea sana kuchagua hiyo nyimbo kuliko nyimbo zingine?
Kwa sababu ni nyimbo ambayo naikubali sana na naipenda sana.
Ina ujumbe gani kwa wale waliosikiliza hiyo nyimbo?
Hiyo nyimbo imenifundisha kitu kuwa vitu vingine jamani tusiwe tunaparamia.
Ndio. Sawa, na umedai kwamba kuna msanii mwingine ambao unamkubali ambaye ni Zuchu. Kwa nini uliamua kumkubali Zuchu kuwa kama msanii wako namba 2 ambao unamkubali? Kwa nini ulimpointi Zuchu?
Nimemkubali kwa sababu Zuchu ananifurahishaga sana. Yaani akiimba unajisikia amani sana.
Au ndio vile ukisikia zile chapati au hani?
Inawezekana lakini sio kihivyo jamani.
So kivo.
Yaani kuna nyimbo zake baadhi ambazo nazikubali na zingine nazichukulia simple tu.
Kama nyimbo gani?
Kama nyimbo yake ambayo ameimba kuwa navyotuma viniue ndo vinani.
Hapo hapo. Hebu nipigie kwanza hiyo songi kwanza, mengine endelee. Aniambie nyimbo, si unaifahamu?
Ni kwamba sijaifahamu vizuri.
Sasa hapo unakuwa unaniangusha. Sasa unawezaje kumpenda msanii lakini usipende hata kidogo kuimba nyimbo yake?
Nazipenda ndo kama hivyo, mtu anasikia kitu mara moja na anashika jamani, inabidi anapiga kwanza zoezi kidogo ili unasikiliza sikiliza, ukishika unakuja kulipua na wewe.
Basi unyama. Lakini kitu kingine ulidai kwamba ulikuwa mwigizaji. Kitu gani kingine ambacho kilisababisha wewe ukatoka kwenye swala la kuigiza au kucheza filamu hizi za Bongo Movie?
Ni kwamba sijatoka kuwa eti nimemaliza kucheza filamu. Ni kwamba tulikuwa kundi moja na viongozi wetu wakawa wamesafiri hivyo, walivyosafiri wengine wakawa wanajitenga tenga hivyo, ndio nikawa na mimi nikajiweka kwanza busy na mambo mengine.
Kwa nini wewe usisimamishe kundi wewe kama msanii?
Nawezaje kusimamisha mwenyewe na wakati hamna wengine?
Wengine wamekosekana kwa nini sasa?
Sijui sasa kama walikuwa kwenye mambo yao, natakiwa mtu ukiwa na shida fulani takiwa upate company ili ushinde.
Lakini si ulikuwa unapenda kundi?
Ndio.
Lakini hivi unahisi kwamba mtaani hakuna watu wenye kipaji au wenye vipaji kama vya kwako?
Sijui.
Hujui? Sasa lakini hivi unafikiria tuchukue kwenye swala zima la uimbaji na kuigiza. Kwao kama haujui, unahisi kwamba hicho kipaji cha kuigiza na kuimba unacho wewe peke yako?
Naweza nikawa nacho peke yangu lakini siwezi nikawa tena nacho peke yangu.
Sawa. Mimi kitu ambacho ningependa kufahamu kitu kingine ni changamoto zipi ambazo uliona ilikuwa ni kwazo sana kwako katika upande wa igizo mpaka leo hii?
Mimi sikuona changamoto yoyote ile.
Hukuona changamoto yote ile? Ila faida zipi ambazo sasa ulizipata wewe kama wewe?
Faida ambazo nilipata mimi ni kwamba nilichokuwa nakitafuta nilikipata.
Kama kitu gani?
Nilitaka niwe msanii maarufu, niwe na shoot filamu na nikawa nimeshinda hivyo.
Filamu ambayo umeishuti wewe inaitwaje?
Kuna filamu inaitwa Lina, Swahili Nation TV, Lina utaipata.
Nyingine.
Kuna movie ambayo inaitwa Kimbunga, yeah, utaipata.
Ndio. Kimbunga.
Yeah.
Umecheza kwenye filamu inaitwa Kimbunga.
Yeah.
Basi unyama. Ya, tuje katika moja na mbili katika upande tena wa wasanii. Kuna msanii mwingine ambao umempoint ambaye anaitwa Mario. Ni nyimbo gani ya Mario ambao unaweza ukaimba kwa muda huu?
Nyimbo ya Mario. Ni nyimbo ambayo ameimba kuwa ni kwamba ndio sijaishika ile ambayo anaimba Yesu roho yangu mimi, wewe hapo.
Unyama. Kwa nini umependa hiyo nyimbo?
Nimefurahikia maana imenifurahisha, maneno yake yamenigusa.
Maneno yake yamekugusa.
Yeah.
Vipi kama Mario atajitokeza na kukuimbia live?
Nitajihisi kama sio mimi hivyo, nitafurahi sana.
Utafurahi sana.
Yeah.
Basi neno moja kwa Mario.
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Naendelea na kipaji chake kizuri.
Basi unyama. Bwana, tukiachana na mambo yote hayo tuje katika upande wa music. Hapo umejiunga na group ambalo linaitwa Bomb Music. Sawa? Na pia tumefanya interview na wenzako, kuna mambo ambayo wameyasema. Sasa kwa nini mpaka leo hii hamjaandaa nyimbo nyingine ambayo inaweza ikatoa au inaweza ikawa ni fundisho kwa watu wengine? Maana naona kama vile mpo kimya. Sababu ni nini labda?
Ni kwamba hatupo kimya, kama ni nyimbo tumeshaandaa na ipo tayari.
Sababu ni nini ambayo inasababisha msiachie au msiachie moja kwa moja na video?
Ni management ndo bado inatusumbua sumbua kidogo, tunajua tena.
Kwa management yenu ndio shida.
Ndo shida natuzingua sana.
Nazingua sana. Basi unaweza ukawaambia kitu gani mameneja ambao wanawameneji watu wenye vipaji kama nyinyi?
Ni kwamba tu wakipata watu wenye vipaji kama sina video washikilie. Maana unaweza ukawa unamfanyia mtu ambaye anafanya kipaji kama hichi, ukawa unamregezea kumpa malipo, baadaye akaja kuchukuliwa na wengine. Sasa walikochukuliwa akaenda kulelewa vizuri, ikawa ni ametoboa hadi mwenyewe unaanza kusikia wewe na kuuma. Inabidi ukipata msanii unakazana naye, unabidi kumpa support kupitia nyimbo zake.
Basi unyama. Bwana, mimi nataka unifungie kipindi changu hapa kwa kuimba nyimbo ambayo itakuwa ni nzuri, ambayo pia mashabiki wakisikia watafurahi. Nataka uniimbie.
Sister Lina, nishaona penzi langu kwako ni kama ugonjwa wa moyo. Basi baba shikilia, kamatia, nishakuachia wangu moyo. Kukupenda na kupenda kweli dali misitokuficha. Nami nishatangaza dunia zima, majirani wasije wakakuficha. Upendo wangu kwako, hisia zangu sitoficha. Maana nimesha data, popote uendapo nitakufata. Wendo wangu wa moyo, wa moyo. Tena maina lingio na lingio. Baby koleza, koleza, koleza. Baby koleza, koleza, koleza.
Unyama mwanangu. Hapo umepiga ni nyimbo ya mapenzi. Vipi? Kwa nini umeamua kuimba hiyo nyimbo?
Nimejisikia tu niimbe.
Umenificha kitu hapo.
Kitu gani? Niambie kama imekugusa basi.
Mimi imenigusa mwanangu, afu unaelewa sisi ni binadamu ambao kidogo mioyo bado na inadunda dunda sana. Lakini hiyo nyimbo hiyo nahisi kuna mtu special ambaye utakuwa umemwandalia nyimbo hiyo. Ni uongo?
So uongo.
Ni nani hiyo umemwandalia nyimbo hiyo?
Namjua mwenyewe.
Sasa hapo inabidi uniambie sasa ili watu tu, ili hata tukikutana naye njiani nini kidogo na sisi tunavimba tunaelewa au mwana.
Hamna bana, siwezi nikakwambia, utamjua mbele ya safari.
Mbele ya safari.
Yeah, we niambie kwanza.
Nikwambie nini?
Kimekugusa, si ndio?
Yaani imenigusa mpaka natamani hiyo nyimbo ingekuwa naimbiwa mimi sasa.
Sasa kama imekugusa, najitahidi na we basi ukampe ambayo moyo wake uko ndani kwako wewe, ukamsikilizishe yeye.
Unyama. Unaimba tenaje?
Wewe ndo wangu mai wa moyo.
Okay, sawa. Wewe ndo wangu mae wa moyo. Basi niseme inshallah Mungu atubariki kuwa ndani yangu wa mai wa moyo hivyo hivyo. Na mimi naimba hivyo hivyo ulivyoimba. Bwana, mimi naomba utoe neno moja kwa watu ambao wanakusikia leo hii kwenye media yetu hapa ya EMTV.
Kwanza nitoe salamu kwenu na kusema kuwa nashukuru sana na nawapenda na mzidi kufuatilia vipindi vyangu.
Asante. Bwana, mimi niseme inshallah toa neno moja kwa mtu ambaye umemwimbia nyimbo.
Nampenda sana.
Nampenda sana. Akija kukuangusha
Akiniangusha na mimi namuangusha.
kivipi yani?
Yes, ananiangusha, anajua kasi yote tunashikiliana. Yeye akiniachia na mimi namwachia.
Ah, unyama, wewe utakuwa una malengo naye. Sasa kwa nini yeye akikuachia, kwa nini wewe usimng'ang'anie?
Kivipi?
Si ndio anaenda kukuachia. Kwa hiyo utakubali nao anguke.
Akiniachia ananiachilia tu, kwani ye ni peke yake tu ndo ana mikono kunishikia.
Bwana. Kwa mikono ipo mingi ambayo natamani kukushika.
Ndio.
Ah, unyama.
Mashabiki wangu wapo watanishika.
Ah, unyama. Basi naomba uwape neno moja watu ambao wana mikono mirefu ambao wanatamani kukushika wewe.
Msiniachilie tena, mtege mikono yenu, nikitaka kudondoka mnaning'ang'ania, au sio?
Asante. Bwana, hapa niseme tu kwa leo tuishie hapa. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online. Naitwa 0925. Usisahau kusubscribe channel yetu ya EMTV Media Online. Dondosha komenti yako hapo kulingana na jinsi ambavyo Sister Lina amevyo perform. Bwana, tukutane katika vipindi vingine. Asante.